Mama. Binti Kidege. Mama. Binti Kidege. Mama.
Unataka kufanya nini?
Hapana mama.
Nini unataka kufanya?
Mama, yani hiki ni kiumbe cha ajabu sana. Ni kiumbe kisichokumbuka fadhila zangu hata kidogo.
Niache, nitajua cha kufanya. Mimi ni mtu mzima.
Kidala, Kidala, utakufa peke yako Kidala. Ichuno binu binu Kidala, peku peku bila ndala Kidala. Badilika badilika Kidala, dunia tunapita Kidala, yakikukuta utajuta Kidala, dunia tunapita Kidala.
Rudisha nyumba yangu ulipoitoa, la sivyo maisha yako yapo hatarini.
Kidala, peke yako Kidala, ichuno binu binu Kidala, peku peku bila ndala Kidala, badilika.
Habari za saizi?
Salama.
Salama tu, samani. Ulimuona mama yoyote ni mweusi hivi, ni mtu mzima, ana kibegi fulani hivi, vibegi vya zamani, lakini uko unapotokea ukumuona?
Hapana, sijamuona.
Kama umemuona naomba uniambie binti tafadhali. Maana
Hapana, sijamuona.
Kangu sasa hizi.
Salama, kwema.
Kwema. Samani, mdogo wako nimemkuta.
Kidawa.
Eh, huyo Kidawa.
Kidawa atakuwa kwao sasa hizi.
Nimeenda nyumbani kwake nimemkosa, ndio maana nimekuja hapa.
Kweli sikumuona leo Kidawa hapa.
Basi sawa. Nina ujumbe kuhusu mdogo wako. Mwambie mdogo wako, sitaki matatizo na yeye, sitaki ugomvi na yeye.
Kuna shida kwani?
Kuna shida, tena sio ndogo, kubwa tu. Mdogo wako katoka nyumbani kwake kaenda nyumbani kwangu kanitukana, kwa bahati mbaya nilikuwa sipo. Majirani ndio wamekuja kuniambia maneno yote kwa anaongea mdogo wako. Sasa kwa mtoto watu nilivyokuwa sitaki shari, sitaki ugomvi, nimeamua nimtafute mwenyewe. Ila nitakapomkuta mkokote mdogo wako halali yangu.
Sawa. Mimi nitamfikishia ujumbe wako Kidawa. Ila naomba nikuombe usiwe na jazba kiasi hicho.
Yeye mdogo wako kanitukana, unaniambia nisiwe na jazba. Sitaki kuongea sana, sitaki maneno mengi. Najua ujumbe wangu ushakufikisha, naomba tu unifikishie. Kwa hiyo.
Mama karibu.
Asante mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu.
Asante mwanangu.
Mume wangu, huyu ni nani?
Huyu mama simfahamu. Nimemkuta amekaa chini ya mti. Ameonekana amechoka choka sana. Na nilimsogelea. Nilivyomsalimia alinieleza mambo mengi sana anayoyapitia. Kikubwa zaidi aliniambia naumwa. Kwa hiyo nikaona sio vyema kumwacha pale. Ndio maana nimekuja naye nyumbani ili tuangalie utaratibu, kesho tumpeleke hospitalini akafanyiwe matibabu.
Lakini mume wangu, mtu humjui na pia mtu ni mgonjwa na unamleta nyumbani. Je, akija kuzidiwa hapa mume wangu akafa, inakuwaje?
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hayo mambo ya kufa amepanga Mwenyezi Mungu, na sio jambo geni. Kwanza hebu tufanye kwanza utaratibu wa kumtibia huyu mama. Hayo mengine tutayazungumza wakati tukipita ile.
Sawa, kuna mipango ya Mungu mume wangu, pia kuna bahati mbaya. Ghafla kafa hapa, itakuwaje mume wangu? Majirani watatuchukuliaje?
Hata mimi mwenyewe nimetokea kwenye mazingira magumu, niliokotwa kama nilivyomwokota huyu mama, na mpaka leo unaniona naitwa Meshaki. Ni Mwenyezi Mungu tu.
Sawa mume wangu, samahani kama nimekukosea, pia ilikuwepo ni wasiwasi wangu tu na hofu yangu. Koo, kama nimekukosea nisamehe. Nimekubali mume wangu. Mama, karibu sana mama.
Wewe mwanangu. Asante mwanangu.
Tutaishi pamoja, sisi tutakuwa watoto wako na wewe utakuwa mama yetu. Kwa karibu sana mama yangu.
Asante sana mwanangu, nawashukuru.
Sawa.
Mbarikiwe.
Amina.
Sasa peleka begi la mama ndani kwanza.
Sawa mume wangu.
Tunu. Tunu. Yaani afadhali hata nilivyokuona, maana mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako.
Shida nini?
Shida nini? Hujui ulichokifanya mpaka unauliza shida nini? Ile siku tumekaa pale saluni, tumekaa tunaongea kuhusu maneno kuhusu Kidawa, wewe na miguu yako potu potu mpaka kwa Kidawa kwenda kumwambia. Umefaidika sasa? Umelizika au?
Mimi.
Kwani mimi naongea na nani hapa? Naongea na nyani au? Mimi sinaongea na wewe.
Mnanionea lakini.
Yaani tunakuonea. Upo na sura ya huruma sasa unavyosema tunakuonea. Sasa nataka nikupe taarifa. Nenda kamfikishie tena haya maneno Kidala kwamba ama zake ama zangu. Tutakula sahani moja mimi na yeye. Nadhani umenielewa. Yaani nitakuja niwavuruge wote na Kidala wako.
Kasam. Vipi rafiki yangu? Mbona kama upo sawa?
Kwa kweli siwezi kuwa sawa. Yaani siwezi kuwa na furaha hata kidogo. Ikiwa mama yangu kipenzi ameondoka nyumbani kwangu bila kuniaga huyu. Yaani ametoroka. Yaani mimi najua tatizo hili yote itakuwa ni mwanamke.
Mke wako kivipi labda?
Anawezaje kuondoka nyumbani bila kuniaga mimi? Jua mwanamke ndio tatizo, na mimi na hakika kabisa kwamba mwanamke wangu mimi ndio chanzo.
Mama yako ipoje labda?
Unajua mama yangu mimi ni mtu mzima. Umri wake umeshaenda kikweli. Na tukizungumzia kimo, yani ni mfupi hivi. Mimi urefu nimefuata kwa baba. Mama yangu ni mfupi na ni mweusi. Ni mtu mzima na utu uzima wake, yani mimi ndo unanipa mashaka. Atawezaje kukabiliana na changamoto za umu mitaani, barabarani kwa utu uzima ule?
Ah. Kuna mama nilimkuta amekaa chini ya mti. Na nilipomsogelea alinielezea mambo mengi sana, changamoto anayopitia. Na kikubwa zaidi aliniambia anaumwa.